Uislamu wa Mtume na wa Ali ni Uislamu wa kuvumiliana, ni Uislamu wa kukaa pamoja. Aliyesema ni yupi aliyetoa mafunzo ya kwamba asiyekuwa Muislamu ni adui yetu? Yako mafunzo hayo ndugu zangu? Hayako kwa Masuni wala hayako kwa Mashia. Asiyekuwa Muislamu nani amesema ni adui yetu? Mtume Makka hakukaa na mushirikina, amekaa na watu wanaabudu Lata na Uzza na Manata na Nasra, na hawa hawa wakamwambia Mtume ni as-sadiqu al-amin, mkweli mwaminifu. Taarikhi yote inasema hivyo. Nani amesema asiyekuwa Muislamu ni adui yetu? Nani aliyesema Wakristo ni maadui wetu? Nani amesema hivyo? Mtume alipokwenda Madina hakukaa na Wakristo, hakukaa na Mayahudi meza moja, na wakawekeana mkataba wa amani na usalama. Uislamu wa Mtume na Ali ni Uislamu wa amani na maelewano. Nasema haya kwa sababu yako magurupu ya wanaodai kwamba ni Waislamu na kwa hakika si Waislamu, wana vazi tu la Uislamu lakini hawana Uislamu. Watu hawa huzunguka kwenye misikiti ya Waislamu, msikiti ule msikiti ule, kwa ajili ya kuwakufurisha Waislamu, kwa ajili ya kuwatenga Waislamu. Yule ni mushrik, yule ni mtu wa bid'a, yule ni mtu wa kadha. Ndugu zangu, na watahadharisha Mashia na Masuni, watu hawa wanaohangaika kwenye misikiti yenu, kwenye kuwagawanyeni nyinyi, hawa wafukuzeni kwenye misikiti yenu, kwa sababu hawawatakieni wema na wala hawalitakii taifa hili la Tanzania lililojulikana kwa amani na upendo. Taifa hili hawalitakii kheri. Taifa lililojulikana kwamba ni mahala pa amani na kwamba ni kisiwa cha amani, gurupu hili linalohangaika kwenye misikiti ni gurupu hatari. Leo linakwenda kwenye misikiti na kuwakufurisha Mashia na kuwaambia Waislamu wenzao kwamba Mashia si wenzenu. Kesho watawageukia Masuni waseme nyinyi ni watu wa bid'a, mnasoma maulidi. Mashia wanasoma maulidi, Mashia wanasoma talakini, Mashia wanasoma khitma, Mashia wanakula karamu, Mashia wanacheza zafa, Mashia wanapiga madufu. Mashia kwenye maulidi ikisoma kiamu, fa akhadhaha al-makhad fawaladathu sallallahu alayhi wa ali, wanasimama. Haya yote kwao ni haramu na anayeyafanya ni mushriki. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu wa Kigogo mliosoma maulidi jana, nyinyi ni mushrikuna kwa watu hawa. Kuwakaribisha kwenye misikiti yetu hapa ni kututenganisha, na wakashatumaliza sisi, wanawafuata watu wa maulidi na hitima na talakini. Na ninaviomba vyombo vya serikali, vyombo vya usalama, kwamba kuwanyamazia watu hawa ni kutengeneza virusi hatari vya kuja kuibadilisha Tanzania sio kisiwa cha amani, bali kisiwa cha damu. Warabu wanasema akbaru nar min mustasghari sharari, moto mkubwa unaouona unatokana na moto mdogo, cheche moja ndogo ndiyo inayosababisha moto mkubwa. Ndugu zangu, siku ya kuzaliwa Ali ndani ya Al-Kaaba ni siku nzito. Dakika 30 hazitoshi za kumzungumza Ali, wala siku moja haitoshi. Tuishilie hapo, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kuzaliwa Ali awafanye Waislamu wote kuwa kitu kimoja.